Somo hili yawezekana umelisikia kwa mara nyingi, lakini Bwana amenipa somo hili labda kwa namna nyingine kidogo. Bwana Yesu asifiwe. So somo langu ni ama somo ambalo Bwana amenipa ni hatua na makusudi ya kukua kiroho. Halo? Hatua na makusudi ya kukua kiroho. Bila shaka unajua kukua kuna stages fulani fulani, maana nyinyi wengine wenu ni wazazi, wengine mmekuwa kutoka watoto. Tunajua vizuri kwamba kuna kukua kutoka utotoni hadi ujana hadi utu uzima. Na wapendwa wa Mungu, inaweza ikawa obvious kwamba jinsi unavyokuwa katika maisha ya kawaida, basi hata ukiwa kanisani unaweza ukadhani kwamba kukua ni hivyo. Lakini mpendwa, napenda nikutahadharishe kwamba katika mambo ya Mungu kukua kiroho kuna conditions ama kuna masharti ambayo kama hautayazingatia waweza ukawa kanisani hata miaka mingi, lakini bado usikue ama ubaki kuwa mchanga. Halo? Pia Mungu anatarajia kila mmoja akue, atambulike, ajisimamie na atumike. Halo? By the way, wacha nikuambie kwamba wafanyikazi ni wachache kwa ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, hakika wafanyikazi ni wachache. Mara nyingi baba tumefanya hata huduma ya nyumba kwa nyumba. Yaani ile tu kujaribu, tunajaribu hata masaa mawili matatu, unapata kwamba yanatupungua, hayatoshi. Mimi kwa mara mbili ama tatu bado tunajaribu uinjilisti wa nyumba kwa nyumba, tunapata kwamba kuanza ule yake hivyo, unaenda hapo, unaenda hapo, muda usira. Na unapata kwamba kuna hitaji kubwa sana. Hello?
Yes.
Ya wapendwa wa Mungu, kuna hitaji kubwa sana la watu ambao wanajisimamia, watu ambao watajitambua na wajitume, wawe na msukumo kwa ajili ya huduma. And by the way, uinjilisti huu ninaozungumzia sio kipawa cha uinjilisti, lakini kila mmoja anatarajiwa hata afikie kuwa mwinjilisti. Kila mmoja. Wewe ni shahidi wa Yesu na lazima ukue, ujitambue kwamba shahidi, na kama shahidi lazima uwe umemjua Yesu na unaweza kutetea Yesu, waweza kutetea ufalme. Kwa hivyo upendo wa Mungu ni himizo, na tunapoendelea Mungu atusaidie. Wacha nilenge kitabu kimoja, Wafilipi 1. Taangalia Wafilipi 1, lakini sitasimamia hapo. Kuna vitabu kadhaa nitaguzia, lakini ndio maana sina haraka. Nitalenga sana hatua ya kwanza leo ambayo ni ya muhimu sana, maana tusipoanza na hiyo hatua, hatua zingine haziwezekani. Kitabu cha Wafilipi kwa ufupi ni kwamba Paulo alikuwa amefungua makanisa mengi, lakini hakuwa na uwezo wa kuyafikia, maana mara nyingi alikuwa gerezani. Sasa Paulo kwa sababu alikuwa ameyafungua hayo makanisa, alijaribu sana ili makanisa hayo yakue, na vitabu vingi ambavyo tunaviandika hapa ni barua za Paulo kwa makanisa. So barua hizi alikuwa anaziandika na moyo wa upendo sana, na moyo Wa kutaka kwamba hakika wajue kilicho moyoni mwake na wazingatie mambo ya muhimu yawawezeshe kukua. Na hapo ninapoanza ni kwamba wakati wa Paulo, wakati huo ni kama watu walikuwa wamegawanyika. Wakati huo kuna watu walikuwa na tabaka mbalimbali. Kuna watu walijulikana kama slaves, not slaves but servants. Eh? Watu, best word for servants in English. Watu waliojulikana kama watumwa, nitumie hilo. Kuna watu tu walikuwa watumwa. Kuna wengine walikuwa ni mabwenyenye ambao wanasimamia wengine. Kwa mfano, Warumi walikuwa wanatawala karibu dunia yote na walikuwa wameweka watu wao kusimamia sehemu zote. Tabaka nyingine ambayo ilikuwepo ni kwa Waebrania ama Wayahudi. Wayahudi pia walikuwa na tabaka mbalimbali. Walikuwa na tabaka la wale wanajiita Mafarisayo, wale wanajua kwamba wanajua sheria na kadhalika, na kuna wengine ambao walikuwa wanaitwa yani waumini tu wa kawaida. So Paulo akataka kwamba watu hawa wavunje hiyo mipaka na wafikie kuwa na umoja. Halo, wawe na umoja fulani. Maana katika huo umoja, kanisa la kwanza lilihitaji umoja sana, maana ni kanisa ambalo lilikuwa linapitia majaribu makubwa, mateso. Kwa hivyo bila umoja, kama hawangekuwa na umoja, hawangeweza kustahimili mateso ambayo walikuwa wanapitia wakati huo. Haleluya. Na kwa sababu ya umoja wa kanisa la kwanza, walistahimili na wakaeneza Injili, na ndio maana hata imetufikia sisi. So nikiangalia kitabu cha Wafilipi, hiyo kwanza ni barua ambayo Paulo anawaandikia Wafilipi, na kuna mambo ambayo anayasisitiza kwa Wafilipi. Ndio maana unaona hapo inaandikwa kwamba waraka wa Paulo mtume kwa Wafilipi. Paulo alitarajia Wafilipi ambao lilikuwa ni kanisa changa, akiwahimiza sasa wakue. Haleluya. Na hata kwa Wafilipi hiyo hiyo kuna maombi alikuwa anaombea katika hiyo barua, kwa sababu hangeweza kuwafikia, alikuwa katika jela. So nianze kusema kwamba hatua ya kwanza ambayo Paulo anaiguzia ni hatua tunaita ya wana. Halo, wacha nitumie umoja. Hatua ya kuwa mwana. Sema mwana. Bwana Yesu asifiwe. Hatua ya kuwa mwana. Kwa Kiingereza hapa nimeandika son and daughter, lakini sasa kwa Kiswahili ni mwana ama wana kwa wingi. So hatua ya kwanza ni hatua ya wana. Paulo aliwaandikia Wafilipi kama wanaye. Yeah, sanadi Kiswahili kizuri. Wanaye. Alikuwa amewazaa kiroho. Sasa anawaandikia kama wana, na kuna mambo ambayo anathibitisha kwamba wao ni wana. Sasa mpendo wa Mungu, wacha tuanze tu kwa urahisi tu hivi. Ili uitwe mwana, kwa kawaida unakuwa na sifa gani? Ili uite mwana wa fulani, wewe una sifa gani? Lo, zote hazifanyi bado. Tushuke kidogo. Ili uitwe mwana. Abedi, wewe ni mwana wa nani ama mtoto wa nani? Wewe ni mtoto wa nani? Ama ni mwana wa nani? Wazazi, ndugu yangu, ni nani? Wazazi wako ni nani na nani? Okay, ni swali onde by form. Si ni swali rahisi tu. Unakumbuka? Anaweza ziviwe. Sawa, Mike, nije kwako, labda Abedi akumbuke wakati huo. Wewe najua wewe ni mwana wa Omondi. Ni nini na kuqualify kuwa mwana wa Omondi?
Hello? Nini kinakufanya kuwa mwana wa Omondi? Alikuzaa. Aha. Alikuzaa. Ya pili, amekulea sawa sawa, na mengine mengi, lakini wacha nikuongeze ya tatu. Lazima kuna identity fulani. Bwana Yesu asifiwe. Identity fulani, yaani identity Kiswahili,
Kitambulisho.
Kitambulisho fulani. Lazima kuna kitambulisho fulani kwa sura, hiyo ni moja, tabia, hiyo ni nyingine, na ikilazimu, hata kama watu watashuku, itabidi tuende kisayansi. Hello? Ikilazimu kwamba watu wanashuku kwamba wewe sio mwana wa Omondi, itabidi watu waende kisayansi, waende hata kutafuta kitu inaitwa DNA, si ndio? DNA wathibitishe kwamba chembe chembe zako zinafanana na Omondi. Hello? Sasa mpendwa wa Mungu, hata sisi pia, wacha niongeze la nne. La nne nalo ni kwamba lazima Mike akuwe akinyenyekea kwa Omondi kama babake. Haleluya! Kuna unyenyekevu fulani, kuna kutambua fulani kwamba Omondi ni babake, kuna heshima atampa Omondi kama babake na anyenyekee kwake. Haleluya! Maana kuna watu pia wanakataa, huwa wanakataa hata wazazi wao, si ndio? Kuna watu tu wao wanakataa kwamba mimi nimekataa, huyo sio mzazi wangu. Ama kuna hata wazazi wao wanakataa watoto wao. Nafika sehemu labda kwa sababu mtoto hanyenyekei, mtoto hatii, basi mzazi anasema wewe jisimamie. Lakini hiyo sio jambo nzuri, si ndio? Kwa hivyo wapendwa wa Mungu, hata katika Ukristo huu, jinsi tunavyozaliwa kiroho, kimwili, samahani, hivyo hivyo lazima wewe na mimi tulizaliwa. Maana ninazungumza na watu ambao already wanamjua Yesu na wameokoka. So wacha tuanzie hapo kwamba lazima ulizaliwa na ulifanya maamuzi kwamba wewe ni mwana, lakini haiji hivi hivi tu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hailazimishi hiyo, lazima huo umechagua. Ni kitu ambacho unachagua na ni kitu ambacho unajitolea na unaamua kwamba mimi nitakuwa mwana. Na thibitisho hilo la kuwa mwana tunaijua sana, Yohana 1:12. Lazima uwe umeamini. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 1:12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio macho siku hizi okay, Mungu anisaidie. Ndio wale waliaminio jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mawili pale. Wote waliompokea, pale juu tu, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina lake. Mpendwa wa Mungu, hiyo ni hatua ya kwanza ambayo ni lazima kwa Mkristo. Wewe ambaye umeamua kwamba Yesu ndiye mfalme, Yesu ndiye Bwana, lazima upitie hatua hiyo, umpokee na umwamini. Haleluya! Upate uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Kwa hivyo ni kuchagua na kujitoa kabisa kwamba mimi nimeamua. Na hiyo kujitoa, ama hiyo ni namna moja ya kunyenyekea. Yaani unaachana na maamuzi yako mwenyewe, unakubali kuwa mwana na kuishi jinsi wana wanavyotakiana. Haleluya! Jinsi inavyostahili wana. Katika wana pia kuna kitu kinaitwa familia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wapendwa wa Mungu, nilianza kwa kusema kwamba Paulo alipokuja alipata kanisa limegawanyika.
Na tukumbuke kwamba Yesu alipokuja pia alipata, wakati ule ibada ilikuwa tofauti sana, maana alipata hekalu lilikuwa ni hekalu liko na vitengo. Kuna watu wanakaa pale wanaitwa watu wa mataifa. Kuna watu wanakaa katikati hapo wanaitwa Wayahudi. Kuna wengine wachache sana, kulikuwa na pazia ambayo ni kuhani tu angeweza kupita aingie hapo. Haleluya. Tukumbuke kwamba Yesu alikuja akavunja hayo yote, maana hata alipokuwa anakufa kule msalabani, kitu moja ambacho kilitendeka ni kwamba ile pazia ilipasuka. Haleluya. Pazia ilipopasuka ni ishara kwamba inaruhusu sasa wote waweze kumfikia Bwana. Haleluya. Sio tu kuhani peke yake, inaruhusu kila mmoja mmoja aweze kumfikia Bwana. Kila mmoja afanye maamuzi ya kumpokea Bwana na atumike kwa ufalme wa Mungu. Na hivyo hivyo, mpendwa, Paulo kwa barua zake nyingi kuna mambo ambayo alikuwa anasisitiza. Ule umoja wa familia. Bwana Yesu asifiwe. Nimetumia mfano wa Omondi kwamba lazima watoto wote wa Omondi kubali kwamba baba yao ni Omondi na wawe chini ya mamlaka yake, ndio hiyo iitwe familia. Na hata sisi kama kanisa, wapendwa, ndio tuko wengi, tuko ulimwengu mzima, lakini Mungu anatarajia kwamba tuwe na hiyo identity mlisema kwa Kiswahili imenipotelea tena. Kitambulisho. Tuwe na kitambulisho fulani cha kuonesha kwamba sisi ni wa familia moja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana sisi wote ni wana wa Mungu kupitia kwa Yesu. Ndiyo. Tukiwa hivi tulivyo, sisi basi ni ndugu na dada katika Bwana, maana tuko na vitambulisho vimoja. Inafaa tuwe na vitambulisho vinavyofanana. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo tuitwe wana wa Mungu. Kwa hivyo tukikosa hivi vitambulisho, ina maana tunachangia kugawa ile familia ya Bwana. Halo? Hebu jiulize. Yesu alipokuwa akitaka kupaa kwenda mbinguni, kabla ya kupaa, kuna ombi mojawapo ambao Yesu alilifanya sana, na ni kama alisisitiza hilo ombi na analirudia, analihimiza sana. Yohana 17. Ukiangalia Yohana 17 utaona ni kama Yesu alikuwa anaombea jambo fulani na analihimiza sana. Kimoja ambacho Yesu alikuwa anaombea sana ni kwamba tuwe na umoja, jinsi wao Yesu na Mungu na Roho Mtakatifu walivyo na umoja. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na umoja. Sitakufungua Yohana 17 kwa sababu ni ndefu, lakini jisomee mwenyewe uangalie ombi ambalo Yesu aliliombea kanisa kwamba tuwe na umoja. Kwa hivyo mpendo wa Mungu, kitambulisho hicho cha kwanza cha kuwa wana, tumeona kwamba kuna conditions ama vitu ambavyo vitasababisha tuweze kuitwa wana, ambapo ni kumwamini na kumpokea na kumwamini. Alafu la pili ni kwamba tukubali kuwa chini ya mamlaka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni Mungu wa mipango. Haleluya. Na kwa sababu Mungu ni Mungu wa mipango, hapa kanisani ameweka mipango ya kuleta umoja. Na umoja huu ili uwe ni kwamba sisi tujitambue kama familia tukiwa chini ya Baba wa kiroho. Haleluya. Na Mungu anapoangalia mwenye kumweka kuwa baba wa kiroho, haangalii jinsi binadamu wanaangalia. Haangalii makamu. Bwana Yesu asifiwe. Haangalii labda sifa ambazo wanadamu wanaangalia. Yeye anaangalia mioyo na anamuinua apendaye. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi basi lazima tufike, tutambue huo uzazi wa kiroho, maana sisi ni familia moja. Wewe jiulize, makanisa yako mengi, mbona wewe uko hapa? Halo? Kwa sababu umechagua kuwa hapa, Ni vizuri uwe chini ya uzazi huo wa kiroho, ndipo usichangie kugawanya kiungo hiki. Hiki ni kiungo, hii ni familia. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni familia, inafaa tuwe familia moja. In fact, hata kama labda hatujafikia hapo, lakini ni makusudi ya Mungu kwamba yani tuhikere nkaga ena bantu bakoto mahakama bamu. Halo? Yeah. Wacha niguze sehemu nyingine kidogo. Kwa hivyo nimesisitiza hiyo ya kuwa wana. Ukitaka kusoma kuhusu familia na kuwa mwili mmoja, Warumi 12:5. Nisome Warumi 12:5 kwa ufupi. Warumi 12:5. Ya, ni kitabu ambacho kinahusu karama na vipawa, lakini Warumi 12:5 yasema kwamba vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuwe viungo vya mwili mmoja, kuna namna ambayo lazima tufanane kwa sehemu fulani, tuwe na vitambulisho vinavyofanana, ndipo tuwe mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa swali langu mpendwa, je, umekubali kabisa kuwa mwana na mwanafamilia katika kanisa hili ambalo Mungu amekuweka? Hello? Kweli kabisa mpendwa, umekubali kuwa mwana kwa Yesu by the way, maana tunakuwa mwana kwa Mungu wote, lakini tunakuwa wanafamilia. Umekubali? Na je, unachangia kabisa sisi tuweze kuwa familia? Nitumie mfano wa mwili. Mwili una viungo vingi na kila kiungo kina sehemu yake. Kwa hivyo wewe na mimi tukiwa kiungo, kila mtu ako na sehemu yake. Ina maana kwamba kama mimi ni kidole, lazima niwajibike kama kidole. Haleluya. Kama mimi ndio sikio, niwajibike kama sikio. Kama mimi ndio nywele, nywele na kazi yake, pia niwajibike kama nywele. Haleluya. Ili kuunganisha hicho kiungo ama mwili tuweze kuwa mwili mmoja. Ina maana kwamba kila mmoja ana sehemu yake, wapendwa. Haleluya. Lakini nimesema kwamba hayo yote yatendeke ili tuelekee katika umoja ule ambao ninaita familia moja. Kwa hivyo Warumi 12:5 hiyo inatuhimiza, maana ukianza kusoma kuanzia juu inahimiza masuala ya karama. Mstari wa 6 inazungumzia basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema tuliyopewa, ikiwa ni unabii tutoe unabii kwa kadri ya imani, ikiwa ni huduma, mwenye kuonya na kadhalika na kadhalika. Ufike mstari wa 9, kuna swala linazungumziwa pale, pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo uovu, mkiambatana na lililo jema. Haleluya. Mstari wa 10, kwa pendo la udugu, pendo la udugu mpendane ninyi kwa ninyi kwa heshima, mkiwatanguliza wenzenu. Bwana Yesu asifiwe. Ili familia iwe familia, lazima upendo uwepo. Tujitambue kwa undugu wa upendo, tuwe na undugu wa pendo la undugu, yeah. Tuwe na pendo la undugu, na pia hiyo ichangiwe na heshima. Haleluya, mmoja kwa mwingine.
Hivyo ndivyo familia inakuwa jamani, si ndio? Hata pale nyumbani hivyo ndivyo familia zinavyokuwa vizuri. Kwa hivyo hata kanisani lazima hayo yathibitike. Wewe ni mwana katika ufalme huu, wewe ni kiungo cha Bwana katika kanisa hili, wewe uko chini ya mamlaka fulani, na lazima tuyatambue hayo mamlaka, na kwa namna hiyo tujengeke pamoja. Jambo lingine ambalo ningependa kusisitiza ni kwamba ni mapenzi ya Mungu kwamba sisi sasa kama kanisa tukue, yani mweukina hokoreko kila muntu. Bwana Yesu asifiwe. Ukina hokoreko kila muntu kivyake kwa sababu ya juhudi yako, lakini pia kama kanisa kuna namna ambayo inafaa tukue sasa pamoja. Haleluya, tukue pamoja wapendwa. Yani omuntu ache atotare mwaka uno, alafu ache baada ya miaka 3 aje aone tofauti. Haleluya, aje aone tofauti jinsi tunavyokuwa. Maana kama vile mtoto anavyokuwa ama kama vile mwili unavyokuwa, kiungo kimoja hakikui kikaacha vingine, viungo vyote vinakuwa pamoja. Kwa hivyo na sisi wapendwa, kama wana, inafaa tukue, tufikie vitu fulani. Na ndio maana nasisitiza kwamba wewe jaribu ukubali kuwa mwana na ukubali kuwa kiungo kwa wengine, ni ukue kwa wengine, usikubali kuachwa. Haleluya. Maana ukiachwa unachangia kurudisha nyuma kukua kwa mwili huu, kukua kwa kiungo hiki. Kanisa linaweza likakuwa. In fact, kuna sehemu katika Biblia baadaye nitaisoma, inahimiza kwamba tukue na hata tufikie imani moja. Haleluya. Hiyo labda nitachambua baadaye nione imani moja inamaanisha nini. Tukue tufikie imani moja. Sasa makusudi mengine ama kusudi la kwanza, samahani, la sisi kuwa wana nimelizungumzia, lakini nimeliguzia kwa uchache tu. Kusudi la kwanza la sisi kuwa wana, sisi wote tujitambue kuwa wana, ni kwamba tujenge ushirika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tujenge ushirika. Pendo wa Mungu, ushirika wetu huu, hata kama wengine tunadharau mambo ya ushirika, lakini ushirika wetu ni wa muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimewakumbusha kanisa la kwanza liliweza kustahimili hali ngumu kwa sababu ya ule ushirika na umoja waliokuwa nao karibu. Haleluya. Paulo hata alipokuwa katika jela alijitia moyo sana, akijua kwamba kanisa lake la Filipi linaendelea. Haleluya. Kanisa la Efeso linaendelea. Kanisa la wapi linaendelea. Alipokuwa anapokea ripoti nzuri, ilikuwa inamtia moyo sana. Kanisa la kwanza, ule ushirika walioujenga ambao watu hawakujiona kwa matabaka, haleluya, waliokuwa navyo waliweza kusimama na wengine, haleluya. Waliokuwa dhaifu walijisikia wana nguvu kwa wengine, haleluya. Na kwa namna hiyo wakajitia moyo. Aliyekuwa anapitia majaribu makubwa alikuwa anaombewa, haleluya. Kina Petero walipokuwa katika